Ayaya, watu wangu mkoaje, mkoaje watu wangu? I hope mko sawa. Hope mnaendelea poa poa kabisa. Yeah, watu wa German, Josephine na kuona pale, we bado ni ranking wale watu ni support pale YouTube. Big up to you, Josephine. Nikikam huko UK nitakutembelea huko, ni German. German, nitapitia huko one of these days. I hope mko sawa watu wa German, you know. Watu wa Doha mko sawa, kila mahali. Anyway, tuendelee na hii story. Tuanze hii story basically, si kuendelea. Tuanze hii story. Ah. Manze, roho chafu saa zingine huwa siamini na kitu inaitwa karma vile. Siaminigi kuna karma. Reason, kama kungekuwa na karma ya ukweli, ile ati when you do a bad thing, ati something bad will happen to you eventually, something will pay back. I think Mwafrika angekuwa na suffer leo. Manze, tumeteswa over 400 years na mzungu. Na karma haijatutetea na haijapunish mlami, bado anaishi mbinguni, bado tunang'ang'ana kuishi kwake. Karma haifanyagi job. Saa ingine kitu inaweza fanyikia mtu mbaya, kitu tunasema ni juu alidu kitu mbaya pale. I doubt, sababu the same same bad things was ina happenia watu wazuri. Ya kani na beshte yangu manze aliumia vibaya, nani msee mpoa, na alivamiwa tu na watu. Nashindwa saa mbona kitu kaa hii ina happenia dem kaa huyo. Yani dem poa nguvu, hanaga maneno na mtu, ana maringo, ye usaidia. Ai, alafu kitu yenye inamhappenia hata i make sense. Ai, hai make sense. Na utapata wenye wamemfanyia hivyo, si ati vitu mbaya zitawafanyikia. Karma saa zingine hai make sense. But ya huyo msee, hii story ninaenda kukupatia. I think karma hapa ilido job kimpango. Kimpango tu, lakini siwezi sema ni karma vile. Ah bana, siwezi sema ni hivyo. Ni hivi. Basically, jamaa wangu hapa, well simjui, so si jamaa wangu. Kwa naendesha lori. Story nimepewa. Kwa naendesha lori, akajipata na lori zake kadhaa na akaandika wafanyikazi. Hii ni short story, haitakuwa refu sana. Akaandika wafanyikazi Mkenya, akaandika wafanyikazi. Jamaa alikam akafanya bidii sana. Akafanya bidii. First of all, aliandikwa job. Aliandikwa job na nani? Na Mkenya mwenzake. Mkenya mwenzake alikuwa mpoa sana, very good man. Alisaidia watu wengi sana, sitasema ni state gani, but amesaidia watu wengi sana kuingia kwa lori. Na ukishaingia unamdrivia na eventually anakusaidia kupata loan, unapata lori yako, unachukua lori yako, unakuwa free. Kenye unafanya anakudispatch bado, but ukiamua kudispatch hana shida. Yani huyu msee amesaidia watu wengi. Akasaidia huyu mtu mmoja, huyu sana nasema kwa story sasa. Huyu mtu mmoja akasaidika na down the line akachanuka, akaona si hata mimi naweza employ ma driver. Lori ya kwanza akapata driver. Ya pili brother yake ndio driver. Ya tatu beshte fulani ya brother yake. Ya nne akafikisha lori kaa sita. Lakini lori zingine si ati alikuwa amebuy, zilikuwa za rent of course. Saa zingine wana rent hizi lori. Na haikuwa hizi lori 18 footer by the way, si hizi ma CDL. But mwenye alimsaidia na mambo ya CDL, but yeye bizna yake ilikuwa ya malori ndogo, si ikaa ya huyu mwenye alimsaidia. So si ati alienda that level, alienda game iko down chini ya huyu wa lori. Najua kuna hizi malori ma 25 footers, zinaitwa 25 foot ama kitu kama hiyo. Sikumbuki. Ni what foot? I think ni 25 foot. Hizo malori Ndio ni kubwa but si kubwa sana, so hau need CDL. So ameemploy madriver karibu 6 7. Ilianza poa. Ilianza poa. Akaanza poa, hakuwa analipana poa vile, but ikakuwa ni driver mmoja akaanza kucomplain tu kwa mabeshte wake. Na huyo msee first of all hanilipi poa. Secondly, ananilipa pesa ndogo sana by the hour. Analipa mtu sijui $13, $14 an hour kudrive all day. Saa zingine unashindwa hii kitu hai make sense vile. You calculate $13, $14 an hour, hai make sense. Alafu on top of that 10.99. Ay, unaona hii pesa ya huyu mtu ikishatolewa tax, akishalipa taxes ni kama ame make $10 an hour. So kidogo huyu jamaa alikuwa greedy. Wacha tuseme alikuwa tu greedy. Sijui the inner math ya hizo payments zote, lakini in conclusion alikuwa greedy. Akaendelea kuandika madriver, yeye anazidi kunona, amebuy hao kubwa. Hey, lakini halipani poa. Yeye anaingiza do. Akilipana yeye anaingiza do, lakini wafanyikazi wake kidogo wengine wakaanza kucomplain, huyu msee bana hakunilipa last week, hakunilipa the other week. Haya, anaanza kuchelewa kuwalipa, alafu anaanza kuwalipa partially. Na usidee kumuuliza ni aje umechelewa, atakutusi. Akaanza hata kutusi wafanyikazi wake. Ai, shindwa huyu msee alikuja, ametoka Kenya, amesaidiwa na mtu mnoma wa CDL, akapata CDL yake na akasaidiwa akabuy lori lakini ndogo, na yeye akapata kamto mahali, akaona acha kuwe na uto tulori tudogo tudogo twingi na pia rent, na ina succeed. But ulisaidiwa na mwenye alikusaidia alikuwa na kulipa poa sana mpaka ukajiweza ukajimanage. Yeye akaamua kuwa very greedy. Dere wa truck ameturn into a bad entrepreneur, mtu wa kunyang'anya watu. Manzee wafanyikazi ndio hao wameanza kulia kulia, oh nini manzee tunacheleweshwa pay. Mara kidogo umefanya makosa kidogo amekukata do. Inafikia mahali lori ikiharibika mahali, tuseme imepasuka taya, anaanza kuinvestigate hiyo taya ilipasuka aje. Depending akiona ati we ulipitia mahali pabaya, anaanza kukutoa do ya maintenance, na lori ni zake, business ni yake. Huyu jamaa akakuwa crazy, akaanza kukua tu jamaa greedy vibaya, yani akaanza pale kukadhoka. Alafu kumbuka ananika na blackmail madriver wengine. Madriver wengine wametoka Kenya ndio wamepata license yao, especially ya Seattle. Alafu wanatumia hiyo license kutafuta job kaa zake, na ni Wakenya wengi wamepata job kaa hizo. Una land Seattle, unapewa job na msee ya trucking, hizi truckers need CDL, na unatengeneza kakitu quietly, ukiendesha hiyo gari carefully na haina mashida zozote za kufanya usimamishwe. Uta make do yako clean for 2-3 years. Ukitaka kurudi home na pesa urudi, ukitaka kujiendelesha huku ujiendeleze pole pole. Yeah, but huyu msee nikaa hakuwa anataka wa madriver wake watoboe. Ikabaki siku moja amebaki ameingia tu kwa mashida za credit, credit hapa, credit pale, akaanza saa kuchelewesha pesa kabisa. Ile $13 wanapea driver an hour akaipunguza ati kuwe 11. Hawa madriver wakaona huyu msee ametuzoea. Ametuzoea mbaya. Jamaa mrude. Jamaa huwezi muapproach. Ndio ako na wife, ako na watoto, ana nyumba kubwa, anaangalia familia yake poa. By the way, alikuwa family man, anaangalia bibi poa, anaangalia family poa. But yeye ni mselfish. As long as yeye, bibi yake, familia yake wako sawa.
No one else matters. Anaambia, si umetoka Kenya? Si umekuja hapa? Si umeamua nikupatie job? Uko na mapepa? Kama hauna, tembea. Kama uko nazo, nyenyekea, chukua kenye nakupe. Ah, buda. Watu waliteseka. Madere waliteseka. Ah, lakini Wakenya ni nani? Siku moja, si Wakenya actually, ni Mnaijo. Aliemploy Mnaijo. Mnaijo. Ay, akaona amefinyiliwa. Akaona amefinyiliwa bana. Akakusanya Wakenya wetu. Na Wanaijo ni majambas. Alikusanya hawa Wakenya madriver. Kawaambia, nyi watu mnataka kubaki hapa? Huyu mtu si ametuzoea. Do you know huyu Mnaijo alikusanya hawa Kenya na akawasikiza wamalize hii company. Watu wangu, Mnaijo, juu gari zilikuwa zinawekwa kwa parking mahali, na ni parking iko mbali. Hizi parking ziko kwa kichaka, una rent parking kutoka kwa mtu wako na shamba. So hata hakuna ati surveillance vile. Watu wangu. Ah, si chini ya maji. Waliacha milango open one night wote za gari. Wakarudi. Walikuwa kama wanne hivi. Wakamwaga chumvi ndani ya engine, watu wangu. Chumvi kwa engine, chumvi. Mtu wangu ukimwaga chumvi kwa engine ya gari ya mtu, ah, kuisha mneno. Kuisha mneno. Walichapa maji na chumvi kwa engine. Kuisha mneno. Na you know what? Hawakuguza gari rento. Rento hawakuziguza. Za huyu. Uf, zote zilichapwa chumvi. And that is how this guy lost a business. That is how this guy lost a business. Do you know huyu jamaa alirudi job? Alienda kuwa manager Walmart. Ayayaya, mpaka mwenye amenipea hii story nilikuwa nimekasirika akinipea hii story juu nachukia watu wakidhulumiwa. But nilisikia ni yani hata mi maybe si mzuri, but nimesikia poa kusikia jamaa kilimuumania. Sijai furahi kusikia jamaa ameumaniwa. Sijui niite karma ama niite nini. Hiyo si karma, hiyo ni vengeance. Karma ni ile kitu mbaya inamfanyikia naturally bila anything mtu yote kuinfluence, I guess. But huyu aligongwa na karma ile ya action takers. Wacha tumchape karma, hatutangojea hii karma. Karma tunamletea. Engine zilimalizwa, jamaa aliamka na kuta gari zake zote. Ah, ko, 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 ko. Haziendi. Na guess what? Ali madriver hao karibu watano aliquit in one day. Pap! Juu alikuja akasema, buda, huna gari. Hauna gari? Gari zimekufa all of a sudden. But wanajua Kenya walidu chini ya maji. Hii story nimeificha sana juu ni kitu ili happen, si kitu ni kitu ili happen, although hata mwenyewe mwenye amenipea story hakunipea majina zao, si hakunipea state yenyewe. Ameniambia we shika hii story, ni ya ukweli, tembea nayo. Na mimi nikaona ni story interesting. Acheni nimpatie hii story ndio hata kama we ni mwanabiashara hii Amerika, ukue wewe uko na home health. Kwanza hizo home health za Seattle, hizo ma group home, ninasikiaga kuna wengine hapo na wengine ni mapasta. Nimepewa story ya pasta Seattle ananyanyasa ma CNA wake, hata si CNAs, watu wametoka Kenya, wana pepa nini kila kitu, wamekaa kutafuta job kwako, unawapea job, alafu ukiwapea job unaanza kuwatesa, hauwalipi poa, unawa overwork, unawafanya madharau, bad working conditions, alafu wakijaribu kuquit inakuwa tena unakataa wa quit. Nimesikia kuna wengine mnawa threaten ati mtawaripot kwa immigration. Walai, tutaanika mtu, tutaanika mtu. Nyi watu Seattle wenye mnanyanyasa mawakazi wenyu kwanza. Na watu wa lori, wacheni zenyu bana. Kueni wapole. Ndio sikatai. Saa ingine unaweza employ madriver na ni wa ujinga. Kuna saa ingine unaweza employ mtu, mi nimeemploy watu hapa na pale in my past. Unapata mtu ni mshenzi, unamfanyia anything possible. Kuna beshte yangu aliemploy driver, beshte yake tight. Walienda kuwa mabeshte, jamani mpoa. But siku ile huyo jamaa alipata option nyingine. Akiwalai aliacha lori California. Ilibidi huyu msee afly mpaka California, alipe mafaini huko juu aliacha lori kando ya barabara. Lori sijui ilienda ikaribika ama nini, aende aifix, alafu I drive all the way back. Thank God huyu jamaa alikuwa na CDL yake. Imagine ni mtu hana CDL, ako na biashara yake ya malori, alafu unamuachia gari huko. Unaenda Colorado, gari inatetemeka kidogo, unaamua una quit juu ulikuwa usha calculate ninaweza quit next week hivi, but juu lori imeharibika, wacha kaisha, reke tu manuo, tuachane. Na mtu ni best yako mpaka ameanza kukulete kwa familia yake, mpaka hata mmeanza kukula choma pamoja, mnafurahiana. Kumbe all along una take advantage ya huyu mdosi, amekupenda na kaanza kukutrust, alafu suddenly pa unamkata nje na madharau. Nimeona wajinga kama hao, nimewasikia walai. Karma, kama karma ni ya ukweli, ipate watu kama nyinyi, si uongo. Lakini leo hatuongelelei hao madriver, tunaongelelea wenye malori hawa wananyanyasa madriver very faithful, madriver very hardworking. Ni venye hawana options nyingi, alafu mnaanza kutake advantage yao. Hiyo story nimepewa ikaniuma sana, lakini huyu jamaa wetu alikulishwa chumvi kwa lori. We jamaa, as we speak, ndio ameprogress, ana run, ana manage ka Walmart fulani, wacha tuite Target fulani, ana manage company fulani in terms as ameemployiwa. So imagine umeng'olewa from kukua entrepreneur, maana unaingiza dopoa overnight, lori zako kuisha. Hey, watu wangu, kuweni wazuri, tukue wazuri to each other. Let us be good people, au sio? Let us be good people na tusaidiane genuinely. Ukiona dere hapa, mtu ametoka Kenya, anaweza akakudrivia na maybe amepata license yake juzi, hajapata experience, mpe job na usimnyanyase. Na we dere, ka umekuja na green card, maybe umeanza job ya kudrivia mtu, alafu pepa zako zikishaingia upate gari yako nini, hata kama utaitiwa job ingine, fanyia huyu kazi na upole, na pia umpatie notice enough, na jaribu hata akileta driver, msaidie kutrain huyo driver, maybe wiki moja mbili. Ukishamtrain utoke na uzuri, because what goes around comes around, and what goes up must come down. The soldier said below the ground. Huyo ni Nas, rapper mnoma sana, alisema hivyo. What goes around comes around. Vunja bridges saa hii. Either wewe ama mtoto wako ama wife wako ata need hizo bridges down the line. Na kama ulizibomoa, kitakuramba down the line. Sijui kama ndio hiyo karma ama kuna karma ingine. Mimi nimeona karma saa zingine haiwork. Hata isima blaki ndio tunafaa kuwa mbele ya kila mtu kwa hii dunia. Hii karma inafaa kuwako na wafavor. Tumeumia mpaka leo manzi. Hey, tunataka kukaa Kenya ndio, lakini we have to work here for years ndio tuweze kujipanga home. Ati juu hapa ndio tunaweza tafuta hiyo unga. My goodness, why is it so? Why? But anyway, leo ni story ya driver. Watu wangu, kama unataka kutusupport, enda nunua merchandise hapo goodpeoplesocieties.com. Merchandise iko. Nunueni merchandise iko sawa, kuna book yangu hapo. Haya. Pia unaweza subscribe, chapa subscribe tafadhali. About 70-80% ya watu ni watch hawaja subscribe. So chapa subscribe mtu wangu. Subscribers sana sana wanisaidiangi na views, but wao hunisaidia na credibility. Company zikilolalola channel yangu wanaona huyu mtu ako na subscribers wengi, ndio ananigonga kitu mzuri nikiadvertise for them. So wewe subscribe unanisaidia, hata kama sio na views sana, unanisaidia na credibility kuijenga. Ndio hata hii BANANALAND MEDIA iheshimiwe bana, tukuwe na media yetu Amerika yenye inaheshimiwa kama hizi media za watu wa Kenya. Ndio siku moja tukiamua kupigana na politician Kenya ametufanya madharau, tunapigana nayo hapa Banana Land tu, na tunaweza ku make changes, big changes in Kenya once we are together and we build together. There is power in coming together, power in supporting one another. Media is powerful. Ka uko na media company, hebu usidharau, ijenge. Ka uko na media company, usidharau, ijenge. Ka una channel ya YouTube na uko na only 200 subscribers, ng'ang'ana ifikishe dhao, ifikishe 10. Siku moja utajua how good a media company is. It works very well for not you alone but for the community. Mnaona already wenye nina reach saa hii tuna make impact. Okay, watu wangu, huyu ni Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society, because you are my good people. Na nime.